Bunge FC ya Kenya ilinyakua nishani ya shaba katika makala ya 14 ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo imekamilika katika kaunti ya Mombasa. Uganda ilitwaa dhahabu nayo Tanzania ikashinda medali ya fedha. Mwanaspoti wetu Joshua Makori anaarifu zaidi kutoka Pwani.
Katika mechi hii ya mwisho iliyosakatwa hapa Mbaraki ni kwamba Kenya ilishindwa mabao 2-0 na Tanzania. Jafari Chegi aliweka Tanzania kifua mbele kunako dakika ya 9. Sadiki Sumai alifunga goli la pili dakika 22.
Ningependa kusema kwamba katika spoti asiyekubali kushindwa si mshindani, na kuwahimiza Wakenya kwamba mwaka ujao tuko tayari kulipiza kisasi. Hatuwezi kubali kudhalilishwa kwenye nchi yetu. Asante sana kwa waliokuja kutushangilia.
Na niko na imani kwamba tutafanya tena vyema next time. Unajua mpira iko namna hiyo. Kwa hivyo tunawapongeza wale ambao wameshinda, na sisi pia tutaweka bidii mwaka ujao, na sisi tutakuwa stronger. We will come back stronger, but we are united as a team. Thank you so much.
Nia ya hii michezo kwa hasa ni kulete East Africa pamoja. Tuko na nchi za Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Southern Sudan, na sasa pia Congo wameingia DRC. Nia yetu kuleta members of parliament za hizo nchi zote 9 pamoja, ndiposa tulete kufanya economy ya hapa kwetu, tufanye trade ya hapa kwetu. Nina uhakika ya kwamba baada ya michezo kama hii, kama na ile mkutano uliokuwa kule Arusha, tutaweza kufanya biashara kwa pamoja, badala ya kutrade na nchi za ng'ambo, tutrade sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kenya imehitimisha makala ya 14 ikiwa katika nafasi ya tatu, na hiyo ni medali ya shaba na alama 4.
Ukiangalia vile tulianza mchezo, tulikuwa na wachezaji wazuri sana, lakini wengi wao wamepata injury. I think that in our first 11, almost 5 players wamekuwa na injury leo. But hakunanga excuse kwa hizi vitu. Ni injury inaonyesha kwamba hakuna fitness kwa team. Kwa hivyo ni kibarua kwetu kurudi makambi. In the next one year we need to be very, very fit. Tufanye mazoezi mzuri, tukue fit.
Tanzania ilinyakua medali ya fedha na alama 7, huku Uganda ikienda nyumbani na medali ya dhahabu baada ya kukusanya alama 12. Uganda pia hawakushindwa mechi yoyote. Nikidundadunda kutoka hapa Mbaraki, kaunti ya Mombasa, niite mwanaspoti Joshua Makori.
Sisi nani, sisi nani, sisi nani?